Siku chache baada ya balozi wa India nchini Tanzania Binaya Pradhan kukutana na vijana wawili wa Kitanzania Kili Paul na dada yake Neema jijini Dar es Salaam, hatimaye Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ameonyesha kufurahishwa na ubunifu wa vijana hao na kueleza kuwa angependa kuwafahamu zaidi. Waziri Mkuu Narendra ameyasema hayo katika hotuba yake ya Mann Ki Baat na kueleza kuwa ubunifu mkubwa wa kuigilizia nyimbo za Kihindi kisha kuziposti mitandaoni unaofanywa na vijana hao wa Kimasai unaonesha ni kwa namna gani wanaupenda na kuheshimu utamaduni wa Kihindi. Kili Paul na Neema katika siku za hivi karibuni wamepata umaarufu mkubwa ndani na nje ya nchi kwa kuigilizia nyimbo za wasanii mbalimbali hususan kutoka nchini India, na wameendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya TikTok na Instagram. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.